Jambo. Welcome to Tayari.live's Fun Swahili Learning Series. This is a simple and immersive way to learn Swahili.
Welcome to the intermediary Swahili level.
In today's journey we will learn some new Swahili words.
Je, uko tayari? Karibu.
Tuanze na hadithi. Hadithi hadithi. Hadithi njoo.
Zuri. Huyu ni Zuri. Zuri ni msichana mrembo anayependa kuchota maji kwenye mto. Siku moja Zuri anateguka kwa jiwe na kuumia. Mtu anapita na kumcheka Zuri.
Ha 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 ha.
Mvulana anayeitwa Bakari anapita na kusema pole kwa Zuri.
Pole sana.
Zuri anasimama na kusema asante. Bakari anamsaidia Zuri na kumpeleka nyumbani. Mama ya Zuri anasema asante kwa Bakari kwa kumsaidia Zuri. Mama ya Zuri anafurahi na kumpa zawadi kwa sababu ya ukarimu wake.
Asante.
Karibu.
Je, umefurahia hadithi ya Zuri? Njoo tujifunze msamiati kutoka kwa hadithi. Je, uko tayari? Msamiati kutoka kwa hadithi ni yafuatayo: Msichana, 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 mvulana, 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 mtu, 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 anasema, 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 pole, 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 asante, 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 saidia, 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 ukarimu, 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 ukarimu. Je, unaweza jaribu kusema? Sema msichana. Sema mvulana. Sema mtu. Sema anasema. Sema pole. Sema asante. Sema saidia. Sema ukarimu. Vizuri sana.
Tujifunze sentensi. Msichana anasema pole kwa mvulana. Adili anasema asante kwa baba yake. Bahati ni mkarimu.
Wema anamsaidia babu kuvuka barabara.
Ni wakati wa kufanya zoezi. Je, uko tayari? Leo tunafanya zoezi la kuandika na kurekodi. Sikiliza maagizo. Je, unakumbuka hadithi ya Zuri?
We will show you 5 images from the story of
Zuri.
For each image, please write down the story in English.
Andika kwa Kiingereza.
Do you have your story in English? Well done. Now translate as much as you can to Swahili.
Tafsiri kwa Kiswahili.
Next, record yourself telling the story in Swahili. Finally, send the recording to learn at Tayari Live.
Vizuri sana. Umekamilisha zoezi lako. Tuonane wakati ujao.